Endelea na sehemu ya 4. Kama bado hujasubscribe, kisha unagusa alama ya subscribe. Mwamba tulipokuwa tumeishia ndio hapa alipokuwa akimwaga bibie na kumwambia kuwa amefurahia sana na kuenjoy kipindi chote alichokuwa na huyu bibie. Lakini bibie naye akaendelea kumwaga masifa yake kwa kusema kwamba wewe ni mwanaume wa kipekee. Kutoka nilipoanza kutembea na wanaume wote, basi wewe nimegundua ni mwanaume wa kipekee sana ulioweza kuukonga moyo wangu. Nitakumisimisi hivyo hivyo. Kwa wiki mbili hizi umeukosha moyo wangu. Lakini bibi akaongezea kwamba amependa urafiki wao na angependa urafiki huu usiishie hapa, japokuwa swala la kuhusiana kimapenzi liishie hapa wakati huu watakapokuwa wameenda kutawanyika. Alright. Mwamba hakuwa na noma, basi akapigwa kisi la mwisho hilo, afu baadaye wakabidi waendelee kuzungumza. Kumbuka kwamba siku ya kesho Mwamba anatakiwa kuondoka kurudi kwao, tayari wiki mbili za mkataba zimeisha. Ebana, siku ya leo ilikuwa ni siku ya huzuni, japokuwa alikuwa akijichekesha tu. Kumbuka kwamba ndo siku ya 14 kwa maana ya wiki ya pili ishafika siku ya leo na Mwamba anatakiwa kuondoka. Lakini walikuwa akipata kinywaji ambapo bibia anasema kwamba kampani yako Mwamba ni kampani ambayo sijawahi kuisahau na sitoisahau katika maisha yangu. Umekuwa ni jamaa wa kipekee sana. Lakini Mwamba anamwambia kwani usifanye maamuzi ya kupenda? Yaani kwani usiamue kupenda? Lakini mwanamke akasema kwamba hapana, mimi binafsi ni kwamba nitakapofika hatua ya kusema kwamba mtu nitamkabidhi moyo, sio leo wala kesho, na sifikiri kama hiyo siku itatokea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba pesa ninayo, wakati wote ule nitakapohitaji mwanaume mwingine basi nitamchukua na nitaendelea kufurahi naye. Kubwa zaidi ni kwamba nimefurahia kwa hizo siku wiki mbili ambazo tumekuwepo pamoja na vitu vingine kama hivyo. Basi wakawa wanacheka, wanafurahi. Yes, na mambo kama hayo. Lakini Mwamba akaongezea kwa kusema licha ya kwamba unayafanya hayo yote, lakini sio utamaduni wa Kiafrika ama mtoto wa kike wa Kiafrika kuyafanya hayo. Akamwambia kwamba na mimi bahati mbaya sio mtoto wa Kiafrika ambaye nina utamaduni wa Kiafrika kama hivyo unavyonifikiria. Mimi ni mtoto wa Kiafrika nisiyekuwa na utamaduni wa Afrika. Kwa hiyo sistahili lawama katika hichi ninachokifanya. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Mwamba anatakiwa kumwacha bibie na aondoke zake. Kazi yake imeshakwisha kuisha. Nabeba vilago vyangu na nzawe. Mwamba begi lake lile lile alilokuja nalo ndilo analoondoka nalo. Wakati huo sasa bibi alikuja akamuonesha surprise, akamuonesha gari ambayo alikuwa amemnunulia Mwamba. Jamaa alistaajabu, we, ni kitu gani ambacho unanifanyia mwanamke wewe, umetokea sayari gani jamani? Vitu hivi nitakiwa nikufanyie mimi. Anaambia hapana, mimi ndo nimekufanyia wewe. Sasa hii ni zawadi kwa ajili yako kwa sababu ulinikosha sana katika hizo siku zote 14, nikaona sina zawadi au pesa ya kukulipa isipokuwa gari ya thamani namna hii hapa. Ndio Mwamba akawa amekabidhiwa hivyo jamani. Mwamba akafurahi vibaya mno, akamkisi bibie kadri awezavyo, akambeba, akamnyanyua, akamzungusha, akamrusharusha, yani kila alichoweza kumfanyia basi kwa wakati huo akamfanyia bibie huyo. Lakini baadaye wanasema wakati sio rafiki. Mwisho wa siku Mwamba akabidi kuondoka na moja kwa moja akarudi katika mitaa yake. Ni mitaa ya Kidoni pia Mwamba anakotokea. Sasa tayari ndani amekaa hapo anacheka cheka tu kwenye simu, mshikaji wake ndo akawa amekuja. Alimwambia kama anaenda kuoa kule, sasa inakuwaje ndoa ya wiki mbili wala? Basi rafiki yake anamwambia bana, yani kwa hiyo ndoa yako bana imekuwa ya wiki mbili. Anamwambia hamna, si nilikwambia kini naoa jamani, iwe ya wiki mbili iwe ya mwezi, lakini si ni ndoa hivyo hivyo da. Mwamba akawa anacheka. Ile sehemu anaondoka, ibidi kumuuliza, afu kuna gari nimeiona iko pale nje imepaki, huyo dereva ameiacha hapo muda mrefu sana. Anaambia hapana bana, kuna ufunguo hapa, ile ndinga ni ya kwangu. We, ndinga ya kwako ile? Anaambia ndio ni ya kwangu bana, bibie pale kanitunukia baada ya kumpagawisha hizo ndani ya hizo wiki mbili, yani kwa data kichizi ameamua kunikabidhi mndinga huo hapo. Ah, Mwamba hakuamini yani. Okay, wana leo Faima mtoto mzuri alikuwa amewasili nyumbani sasa kwa bibi Fina, na moja kwa moja akawa amefika hapa mlangoni. Sasa ile kugonga na kugundua mlango ulikuwa umefungwa, kwa Fina hayuko hapa nyumbani. Na Fina vipi bana, afu leo bana siku muhimu kabisa natakiwa tuongee bana, mimi nimemiss siku 14 zote ambazo tulikuwa tuko naye. Akawa anahangaika namna gani ataweza kumpata, lakini akaja kukumbuka kwamba siku ya leo ni siku ya muhimu sana na ni ya muhimu kweli kweli. Akasema ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Mwisho wa siku akachukua ile ufunguo wake ambao alikupo naye, naye akaenda kufungua pale katika mlango, na moja kwa moja ikabidi kuingia mpaka katika kile chumba alichokuwa hapo Fina. Lakini akiwa mlangoni akaanza kumsikia Fina akiwa anajilalamisha, akiwa anasema kwamba ulikataa mwenyewe, ulikataa kuwa mama, ulikataa kuwasikiliza wazazi wako, angalia maisha yako sasa hivi yalivyo, angalia. Yaani analalamika vitu ambavyo yeye mwenyewe rafiki yake ni kama havisomi somi, havielewi hivi. Yaani Fina anajilalamisha kwamba kuna mtu alikataa kuwa mama, lakini pia aliwaangusha wazazi wake. Ni nani huyu? Bado hatujamjua.
Sasa rafiki yake na Fina akiwa anamsikiliza Fina namna gani anajilalamisha huku ndani, ikabidi kutoka kwa sababu alisikia mtu anagonga hodi. Kuja kutoka anamkuta ni yule madam. Akamwambia bana, leo Fina hayuko katika mudi nzuri, tafadhali naomba usiingie ndani wala kwenda kumbuguzi katika namna yoyote ile, kwa sababu hata mlango wake alikuwa ameufunga, mimi nimetumia ufunguo wangu ambao mara kadhaa huwa anautumiaga, lakini sasa naomba usiingie wala kwenda kumbuguzi Fina. Nyakati hizo hizo sio nyingi, bwana George akawa ametimba pale na usafiri alionunuliwa na bibie Fina. Sasa wakati wanaendelea kuongea, anamwambia wewe bana ndio George bila shaka. Akamwambia ndio, nashukuru kukufahamu. Poa basi. Wanaendelea kuongea ongea kidogo tu hapo, hawajakaa vizuri, wanasikia makelele, huyo Fina analia kule ndani. Ikabidi wakimbie kwenda kusikiliza nini kinachoendelea, lakini baadaye bidada Faima akamwambia mwamba George kwamba bana Fina kwa leo hali anayoipitia sio nzuri kabisa, kwa ningeomba kabisa kwamba uondoke na usije ukarudi tena kwa sasa hivi mpaka atakapokupigia simu. Ikabidi mwamba aulize inakuwaje, kuna changamoto yote kwa Fina? Anaambia siku kama ya leo ni siku ngumu sana kwa Fina katika maisha yake yote. Huwa mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo na amekuwa akifanya kitu kama hicho anachokifanya siku ya leo. Kwa kama atakuja kupata nafasi ya kukwambia basi atakwambia siku ambayo utakutana naye wewe na yeye, lakini kwa leo naomba uondoke, sitaki kabisa ajue kwamba ulikuwepo mitaa hii. Tena akamwambia kwamba Fina alikuwa amefunga milango yote, mimi nimetumia ufunguo wangu tu, na kitu ambacho sio sawa kabisa akigundua mmeingia ndani. Nirudi kwako ulikotokea, kama utapanga siku nyingine ya kuja uje, lakini kwa leo naomba uondoke kabisa please. Basi mwamba akawa hana hiana, ikabidi kuondoka. Ni alfajiri na mapema siku ya jana nzima Fina ametumia chumbani kwake, amelia kadri awezavyo. Sasa bibi anakuja kushtuliwa asubuhi, anakuja kuamka. Unaendeleaje Fina? Anasema bana, amka bana, amka, amka, mimi nataka nikae. Okay sawa bana. Kwani ulikuja hapa kutoka jana? Anasema ndio, mimi kutoka jana nilikuwepo hapa. Haya basi sawa, haina shida. Alafu Fina, ngoja nikakuandalie chai kwanza, naona hauko sawa. Lakini kweli Fina kichwa kinamuuma kweli, ikabidi kukaa kwenye siti pale akiwa ameshika kichwa kwa sababu maumivu, amelia siku nzima ya jana, lazima kichwa kimuume bana. Basi huku nyumbani bana, nyumbani kwa George, naye hali sio poa, anapiga simu ya Fina ipokelewi, yani simu inaita wakati wote. Lakini huku upande wa pili tunakuja kuoneshwa kwamba Fina alikuwa na rafiki yake huyu Faima, na siku ya leo alikuwa akipata ile chai ya asubuhi. Sasa wakati huo asubuhi, huyu rafiki yake anamwambia Fina, imefika wakati wewe kujisamehe katika yote yaliyoweza kutokea, sio wakati wa kuendelea kujihukumu kila inapofika tarehe kama ya leo, utajiumiza eh? Kwa nini usi move on? Kwa nini usisonge mbele na uamue kusahau kabisa yote yaliyoweza kujili hapo kabla eh? Basi Fina anamwambia kwamba huwezi ukaelewa ni kwa namna gani jambo hili linaumiza moyo wangu na kutesa daima katika maisha yangu yote. Anamwambia ni sawa, naelewa, lakini ifike hatua ujisamehe katika yote. Anasema nilitamani kweli kuwa mama. Alisema nani aliyekuzuia kuwa mama sasa? Bado nafasi unayo. Kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Hatujajua mpaka dakika hii ni kitu gani ambacho Fina alikifanya mpaka kile anapofika tarehe kama ya leo basi namuumiza kama hivi yani. Fina akaendelea na msimamo wake na kusema kwamba hawezi kamwe kujisamehe kwa kile alichoweza kukifanya. Lakini bado bibi akamsihi na kumwambia wewe ni mwanamke mzuri mwenye moyo mzuri kabisa, na kuahidi kabisa unaweza ukawa na watoto. Anamwambia nawezaje kivipi? Ndawaambieje wazazi wangu kwamba kosa la tumbo langu mimi limeweza kuyakosti maisha yangu, lakini pia wazazi wangu watanielewa kwa hichi nitakachoweza kukizungumza? Niambie rafiki yangu. Anamwambia hamna mzazi asiyeweza kumwelewa binti yake, lazima atakuelewa. Jambo la msingi ni wewe kuamua kumove on na kusonga mbele kwenye maisha yako Fina. Basi bana Fina akafunguka na kusema kwamba hakuna mwanaume anayeweza kukubali kunioa mimi hata siku moja, haiji kutokea na siji kuolewa. Ni mwanaume gani ambaye atamuoa mwanamke ambaye ana uhakika kabisa kwamba hawezi kumzalia watoto? Lakini rafiki yake Faima akamwambia kwamba itakuja kukushangaza siku moja utakapogundua kwamba kuna mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa mwanamke asiyeweza kuzaa na akaishi naye, na kuhakikishia katika maisha yako wewe kuwa muwazi, elezea hisia zako kadri vile unavyoweza. Yuko mwanaume ambaye ana uwezo wa kumuoa mwanamke asiyeweza kuzaa na kuhakikishia. Kwa hapa sasa movie ndio inaanza kufungua na kuanza kutuelekeza kwamba nini ambacho kinamsumbua nani Fina, na kwa nini Fina amekuwa ni mtu wa kununua wanaume na huwa hatakagi kabisa kuishi na mwanaume kwa muda mrefu. Kumbe inaonekana Fina ana tatizo katika masuala ya uzazi, lakini tatizo hilo lilisababishwa na nini bado hatujajua. Basi Faima akatoa mrejesho mzima kwamba bana, lakini pia siku ya jana alikuja yule madam ambaye anakufanyaga fanyaga kazi zake hapa, alikuwa anakuja na vitu fulani hivi, akataka kuzungumza na mimi pale, lakini nikamwambia akusubirie wewe, mtaenda kuzungumza naye. Lakini mimi baada ya chai hapa nitaendelea na ratiba zangu nyingine, kwa nitarudi nyumbani kwangu, kwa nitakuacha peke yako. Naomba usilie nitakapokuacha hapa nyumbani.
Hakikisha unajicomfort, unajitia moyo wewe mwenyewe, sawa? Basi rafiki yake akawa anamshukuru na kumwambia nakushukuru pia kwa maneno yako mazuri na kwa ushauri.